Na mikasa vimeendelea kuripotiwa katika wilaya ya Kiteto mkoani Manyara baada ya hivi karibuni kuripotiwa kwa kundi la tembo kuvamia maeneo ya makazi ya watu, lakini tukio la mtu mmoja kumchapa viboko karani wa sensa. Leo Mohamed Chumvi kutoka huko Kiteto anatuarifu kuwa taharuki imezuka baada ya mbwa kuonekana katika mtaa wa Vumilia, wilaya ya Kiteto mkoani Manyara, akizurura huku akiwa amebeba kichwa cha kichanga mdomoni mwake. Huyo hapa Chumvi ana taarifa zaidi.
EATV tumezungumza na baadhi ya wananchi na mashuhuda wa eneo hili.
Nilikuwa natoka kuangalia mpira, nilipofika hapo kwa Bwana Hashimu hapo, nikaambiwa bwana, hapa kuna tukio fulani la kichwa cha mtoto. Sasa tukaja hapa tukaangalia kweli, mwenye nyumba akatuambia bwana, hiki kichwa kimetokea huko na mbwa mdogo ndio kamleta hapa. Lakini sasa tumeangalia hapa, tumezunguka zunguka kidogo hapa, hatujaona kiwiliwili kilipokwenda.
Mbwa ni wa kwangu, namfuga mimi, na ni katoto ka mbwa, sio mbwa mkubwa. Kwa hiyo ile mbwa ingekuwa ni mbwa mkubwa, ingekuwa ni kale katoto kasingeweza kubeba mtoto mzima. Ina maana amekuta labda kichwa, labda kiwiliwili kingine kimesha liwa.
Kwa mujibu wa sheria hiyo ya mtoto namba 21 ya mwaka 2009 ni kwamba imeainisha majukumu mbalimbali ambayo yanapaswa kwa ajili ya ulinzi wa mtoto. Kuna jukumu la familia, kuna jukumu la wazazi, kuna jukumu la serikali, lakini vile vile kuna jukumu la jamii.
EATV saa 1 tumepata fursa pia ya kuzungumza na mwenyekiti wa mtaa huu na si mwingine ni Ramadhani Machako.
Nilishuhudia tukio hilo, lakini baada ya hapo tulichukua hatua zifuatazo: kuwaita watu wa usalama ambao ni polisi, jeshi la polisi. Kwa hiyo walikuja kushuhudia tukio hilo. Baada ya hapo tuliondoka na kwenda hospitali ambako daktari naye alishuhudia, hatimaye na kupeleka kichwa hicho mochwari, na tukarudi katika kituo cha polisi kwa kutoa maelezo jinsi ya tukio lenyewe. Kwa hiyo baada ya hapo tulimaliza zoezi hilo, tukarudi nyumbani.
Jeshi la polisi linaendelea kuchunguza tukio hili. Nikiripotia EATV saa 1 kutoka eneo hili la Kiteto mkoani Manyara, mimi ni Mohamed Chumvi.